Siku ukifa, hao unaodhani, maana kuna watu wengine anamnyima Mungu, anajinyima na mwenyewe, anasema nina watoto. Ana nini? Anamnyima Mungu, anajinyima na mwenyewe, anasema nina watoto. Bwana watoto hizo mali ukiziacha, mimi sio mwalimu mzuri wa kufundisha urithi. Wewe umenyeke, ujinyime, utoe jasho, alafu aje jamaa umewazaa, umewalea, umewasomesha, eti ni magolikipa wasubiri mimi nife ndo wao wale. Watakula nilivyo sasa mimi. Nilipokuwa namtumikia Mungu wangu na nilipokuwa na mimi na jibarikia nafsi yangu. Vikibaki hivyo watakula. Lakini wengi, ndio maana wengi watoto wa matajiri, utajiri walioacha baba zao, baba zao walipokufa tu wakachukua wao nafasi, mashirika yale yalikufa, kampuni zile zilikufa, pesa zile zilipotea, maana hawajui gharama yake. Waliponda mali kufa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku binti yangu alinifurahisha kwa kweli. Ile wa mwisho kesheni. Alimaliza masomo yake siku ya degree ya kwanza, ile si ya pili hapa juzi. Nikasema na kama hujapata kazi njoo nyumbani, chakula kipo, kila kitu kipo hapa, hamna shida. Anasema mzee Luhago, unataka mimi nije hapo niendeshage tu magari yako hayo? Siji. Nikaona hapa hapa iko. Maana najua magari yale ni ya mimi. Na mimi sikupewa na babu yao. Kwa hiyo na wenyewe wakatafute ya kwao. Na wana riziki Mungu amewaandalia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ila kama nimeondoka vimebaki. Nilipokuwa namtumikia Mungu, ndio maana mimi nikiamua kumtumikia Mungu, mimi kama ni hela mimi natoa hela inaeleweka, ili nikapata thawabu. Na kama ninaishi mimi nakula vizuri, kama tumbo tu limekaa vizuri, Frenki kalete kuku, pitia pale kwenye kitimoto. Mimi nikaona suti nzuri pale, mimi nachukua navaa, kiatu kizuri ukisema sio ningalete navaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ikifika siku Mungu amenichukua, mimi nisijinyime. Maana kila mtu anakuja duniani Mungu amempa riziki yake. Na unaweza ukadhani wewe unajinyima, umtolee Mungu vizuri, mbahiri bahiri, wewe mwenyewe ujibariki vizuri na kadhalika, ukasema wanangu, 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 wanao wana riziki yao. Mungu aliyewaleta duniani ana ramani ya maisha ya kuwabariki. Tena pengine sio kwa baraka hizi za mangamngamu za mimi na wewe. Wao watakuwa matawi ya juu kule. Wewe unaweza kuwaridhisha vijumba vyao vya kienyeji. Wakimshika Mungu akamcha Mungu, watakuja kujenga magorofa yananing'inia kama ya Sulemani. Unafikiri watatembelea vitoyota tunatembelea sisi hizi? Watoka naendesha hama na magari ya maana. Wakimshika na kumcha Mungu tu. Wakiangalia hivi vigari vyetu hivi, Mzee Mbogo akija kuviangalia vikuruga hivi, yaani ndio ni dingi ndio alikuwa anatembelea hapa. Alimradi wamche Mungu, wamshike nani? Wamshike Mungu. Kwa hiyo hata katika kutafuta kwako, unapokaribia kumaliza, mtu wa Mungu, unapopata riziki, Mungu anapokubariki, unapata pesa, unapata mali, cha kwanza muweke Mungu mbele. Mseme amen. Mweke Mungu mbele, mtumikie Mungu vizuri. Amekupa hela inaeleweka, hebu hata katika kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa hela inaeleweka. Na we mwenyewe pia, yani usijinyime. Vizitapotea hizo mali, hukumtumikia Mungu na we mwenyewe ulijinyima, utaondoka, hizo mali zitapotea, hazina kumbukumbu. Vaa vizuri, kula vizuri. Amekujalia, tafuta kagari kazuri, tembelea. Nyewe mjinyime. Mtumikieni Mungu kwa hiyo mali Mungu amewapa. Vizuri, unamtolea Mungu kiasi kinaeleweka cha kumtumikia Mungu, unavunja rekodi. Lakini mwenyewe usijinyime. Unaweza kununua kagari, nunua. Unaweza kununua pikipiki, nunua, tembeleaga, mseme amina. Unaweza kununua nguo nzuri, baada ya hapo nunua, vaa vizuri. Maisha yenyewe ndio haya haya. Tumikieni Mungu kwa mali zenu, lakini pia baada ya hapo Mungu ametumikiwa vizuri, jibarikini nafsi zenu kwa mali Mungu anazowapa.